A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Bado tunaendelea katika kuielezea suratu Al-Mulk. Tabaraka ina mambo mengi. Tabaraka tumeona mwanzo utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumefikia aya ya 10 kuonesha makafir watakavyojuta pale ambapo wataingizwa katika moto. Katika kipindi kilichopita tukaunganisha waqalu law kunna nasma'u au na'qilu, watasema lau tungesikia au tungekuwa wenye kusikia kule ulimwenguni, au naaqilu, au tungekuwa tumetia akilini yale tulioambiwa tulipokuwa kule ulimwenguni, basi sasa hivi huku motoni huku, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa sisi watu wa motoni, kwa maana tumekosea stepu kule ulimwenguni. Kumbe kuitayarisha akhira kunataka huku ulimwenguni. Kama hukuitayarisha akhira ulimwenguni, kesho itakuwa majoto kama wanavyojuta hawa hivi sasa. Lau kunna nasma'u au naqilu, lau tungesikia yale tuliokuwa tukiambiwa na mitume, au naqilu, au tungeatia akilini yale tuliokuwa tukionywa nayo, wallahi ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa watu wa motoni. Fa'tarafu bidhanbihim, watakubali na watakiri. I'tiraf ni kukiri, kukubali makosa. Ana mu'tarifun, kwa maana unasema mimi nakubali nilikosea. Tukasema katika hiyo aya ilikuwa katika Fatir, Rabbana, e Bwana, amattana thnataini wa ahyaitana thnataini waqalu, aya 11 katika surati Ghafir. Waqalu, watasema wale makafir, Rabbana, e Bwana, amattana thnataini wa ahyaitana thnataini, umetufisha mara mbili ukatuhuisha mara mbili. Mara ya kwanza kufa ni kule tulipokuwa tupo, ni hukumu ya kufa. Mara ya kwanza kuhuika, sasa hivi tupo ulimwenguni ndio tumehuika uhai wa mwanzo. Kufa kwa pili tunasubiri wengine washatangulia katika kufa huko, na kufufuliwa tutasubiri sote tulio hai na waliofufuka na waliokufa, tutasubiri katika kufufuliwa huku wengine hawakuamini, lakini watakuja amini wakati wako motoni. Rabbana amattana thnataini, ewe Bwana umetufisha mara mbili, wa ahyaitana thnataini, na ukatuhuisha mara mbili. Fa'atarafna bidhunubina, tumekubali. Itirafu ni kukiri, itirafu ni kukubali, kusema mimi nimekosea. Kwa hivyo tutakubali, tumekubali kwamba tumekosea. Je, fahal ila khuruji min sabilin, je, kutoka humu tutapata njia? Kwa sababu tushakiri hapa. Mmekiri wakati siwo. Ndo wataambiwa katika suratu At-Tahrim, ya ayyuhalladhina kafaru la ta'tadhiru al-yawma, leo msitoe udhuru, innama tujzauna ma kuntum ta'malun, hakika mnalipwa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Ndo hapa fa'tarafu bidhambihim fasuhuqan, watakiri kwa dhambi zao, wamewekwa mbali, ndio suhuqan, wamewekwa mbali na rehma za Allah, li ashabi sa'ir, kwa wale watu wa motoni. Kipindi hichi kinaanza hapa kwa wale walioamini. Sasa tushaiona hali aliokuwa makafir, tuitizame hali walioamini, yale aliokuwa yamejificha. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale wenye kumwogopa Mola wao. Innal ladhina yakhshawna rabbahum, hakika wale waliomuogopa Mola wao, bilghaib, kwa mambo yaliojificha. Ghaibu ni nyingi sana.
Ghaibu samawati wal ardh ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi ghaibu samawati wal ardh, kwa Mwenyezi Mungu ndio kunako mbingu na ardhi, siri zake zote. Sasa wale wanaoamini kwa yalokuwa ya siri, yalokuwa ya ghaib, mengi sana huwezi ukayadaidi ghaib, yalokuwa yamejificha. Kwa kule kujificha kwake wakayaamini kwamba yapo. Na wameamini kwa nini? Kwa sababu ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini kwa sababu ametueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, hakika wale wanaomuogopa Mola wao hali ya kuwa wanayaamini ya siri. Kuwapo kwa Allah ni ghaib. Kunataka imani kukubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Ndio maana unasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Allah tustiri na kufika katika steji hiyo, kwa sababu kuwapo kwa Allah ni ghaib, kuwapo kwa kiyama ni ghaib, kuwapo kwa moto ni ghaib, kuwapo kwa pepo ni ghaib. Yote haya ni ghaib ambayo yameelezwa yatatokea. Sasa wewe ukayaamini, wewe utakuwa ndio mu'min. Innal ladhina, hakika wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, bilghaibi, kwa mambo yalojificha yote. Wanaogopa Mola wao wala hawajaona, hawajamuona Allah, kama alivyotaka wana Israeli kumwambia Musa, arina Allaha jaharatan, tuoneshe Mungu hivi hivi wazi wazi. Wapi utamwona Mungu wazi wazi? Kwa hivyo kuamini kwa kuwapo Allah ni ghaib. Hao lahum maghfiratun, watapata msamaha hao, wa ajrun kabir, na malipo yalokuwa makubwa kwa kule kuamini mambo ambayo hayako usoni kwao, lakini wakayaamini kwa sababu wameambiwa na mtume wao. Hao ni waumini. Wasirru qawlakum, zifanye siri neno zenu, maneno yenu yafanye siri, au ijharu bih, au yafanye dhahiri. Innahu alimun, hakika yeye Allah ni mjuzi, bidhati sudur, yote aliyomo vifuani anayajua, hakuna la kufichikana kwake. Ala ya'lamu man khalaqa, ala zindukeni nyinyi, au ala hivyo yeye hajui, ya'lamu man khalaqa, hivyo hajui alimuumba. Allah amekuumba alafu asikujue? Wa huwa latiful khabir, na yeye ni mpole na ana habari ya yote yalokuwa yanatendeka hapa ulimwenguni. Huwa alladhi, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye katika sifa zake jaala lakumul ardha dhalulan, ameijalia hii ardhi nyepesi. Dhalulan ni dhalili, tiifu, inakubali kupandwa mimea. Ukitia jembe, ukitia sururu, inakubali kuchimbua ukapanda mgomba, ndio dhalulan. Udhalili gani? Wa kuitikia wito wa Allah, we ardhi kuwa dhalul, kuwa nyepesi, ili watu waweze kupanda mazao. Ikawa nyepesi ardhi na ikasaidiwa na mvua. Ndio maana anasema katika surati Al-Hajj, iko mbali kidogo, hatutofika huko, aya ambayo inaonesha kufufuliwa kuko na tutafufuliwa. Akapigia mfano kama inavyofufuka ardhi wakati inaponyeshezewa mvua, kama inavyofufuka ardhi wakati inaponyeshezewa mvua. Ametwambia sitoisoma aya yote ambayo imo katika surati Al-Hajj, lakini tukisoma yote ndio itakuwa nzuri zaidi tukiunganisha. Ya ayuhan nasu, enyi watu, tunaitwa sote waliokuwa naamini na wasioamini, ndio ya ayuhan nasu. In kuntum fi raibin min alba'thi, na wasikilize wale wanaosema hakuna kufufuliwa. Ikiwa nyinyi mna wasiwasi wa kufufuliwa, Allah anatutoa wasiwasi wa kufufuliwa akasema, fa inna khalaqnakum min turabin, hakika tumekuumbeni nyinyi katika udongo. Thumma min nutfatin, kisha mkatoka katika mbegu ya uzazi. Thumma min alaqatin, kisha mkatoka katika kipande cha damu. Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, Kisha mkatoka katika kipande cha nyama kinachoumbika na kisichoumbika, kikamalizika ikatoka nje. Mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyina lakum, ili tukubainishieni uwezo wetu, uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, na tunamuweka tumtakaye katika matumbo ya mazazi ya mama kwa muda utakaofika azaliwa akazaliwa. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, mimi na wewe unontizama kataka Allah tuje ulimwenguni, tusifanye takabbur hapa. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, na tukamweka au tunamweka katika tumbo la mazazi tumtakaye mpaka muda maalum. Thumma nukhrijukum tifla, tena tunakutoweni nyinyi watoto wachanga vidogo, hujiwezi chochote, mimi na wewe. Thumma litablughu ashuddakum, kisha mnafikia uzima na ujana, shababi, una nguvu, ashuddakum. Wa minkum man yutawaffa, na wako miongoni mwenu wenye kufa. Wa minkum, na wamo miongoni mwenu man yuraddu ila ardhalil umur, wenye kurejeshwa katika umri wa hali ya chini. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, ili awe hajui baada alikuwa akijua, ukifika uzeeni hata zile akili zinatoweka toweka, mwisho unakuwa hujui kitu. Watara al-ardha hamidatan, hapa ndo maudhi shahid, utaiona ardhi kavu, hamidatan yabisatan. Watara al-ardha hamidatan, utaiona ardhi kavu. Fa idha anzalna alaiha almaa, tunapoiteremshia maji ya mvua, ihtazzat, hutikisika, kila penye mpasuko pakafunga. Warabat, na ikaja juu ikawa tope tope laini, ukipiga jembe yam, ndo dhalulan. Wa ambatat min kulli zawjin bahijin, na wakati huo ikaotesha kila mmea uliokuwa unaweza kuota, chembe uloitia katika ardhi wakati wa jua kidogo, likipiga wingu ya kwanza la pili, utaiona hiyo inatoka juu. Ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo hapa amejalia hii ardhi kwamba nyepesi. Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha, nendeni katika pembezoni mwake. Hapa Allah ametumia balagha kubwa, sio turande tu katika ardhi, turande tu kwa famshu fi manakibiha, famshu fi manakibiha, tembeeni tembeeni, lakini mtembee kwa wakulu min rizqihi. Hivyo utakula, utatembea ule riziki zake. Fanyeni kilimo ili mupate mazao, mazao hayo itakuwa ni riziki kwenu. Maana ya aya iko hivyo. Aya refu hiyo, watu wa kilimo pia na waichukue, wasubiri wakati wa mvua, ardhi iwe nyepesi kuweza kulimika, baadaye tuchimbue ardhi. Ndio famshu fi manaki, imshu yani nendeni, basi twende tu. Nendeni mkaichimbue ardhi, wakulu min rizqihi, mtapata kula riziki zake, wa ilaihi nushur, na kwake yeye Allah ndio mtakusanywa nyote. Aamintum man fi samaa, hivyo mnaaminisha kwa Allah aliyekuwa mbinguni, aliyekuwa katika utukufu wake juu. An yakhsifa bikumul ardha, mnaaminisha kwamba hawezi kukudidimizieni ardhi. Fa idha hiya tamur, shtukia ardhi inatembea hiyo bu, inadidimia. Unaaminisha Mungu hawezi kufanya hivyo? Kafanya na anaweza akafanya. Kisa cha Qarun maarufu, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ardh inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin.
Qala innama utitu ala ilmin indi. Kafanya jeuri hapa. Aya zikaendelea kwa sababu hatusomeshi sura hii. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye na majumba yake na maghala yake na mamali yake huyo. No, fa idha hiya tamur, shtukia ardhi wenyewe inatetemeka na inazama chini. Je, mnaaminisha Allah hawezi kufanya hivyo? Anafanya hivyo na anaweza hivyo. Kwa hapa tasema tokeo lilotokea kama miaka 4 5 nyuma, kama inafika ardhi ile natambia ilikuwa na poromoko, lakini mbona nyingine hazikudidimia? Allah ni uwezo wake, ni kutuonesha uwezo wake. Pale Jang'ombe ilikuwa nsiitie hii ardhi imekwenda chini moja kwa moja na hamkupatikana kitu. Allah na uwezo huo wa kumfanyia yote, usiamini. Aamintum man fi sama, hivyo naamini kwa yule uwezo wake ulio mbinguni. An yakhsifa bikumul ardha, hawezi kukudidimizieni. Khasful ardhi ni kudidimiza ardhi, vilivyomo vyote vikenda chini. Fa idha hiya tamur, idha fujaiya, watu wanao wanasema idha fujaiya. Fa idha hiya tamur, idha faj'atan hiya tamur, ukashtukia ghafla hiyo inatembea ardhi, fujaiya. Fa idha hiya tamur, mara unashtukia hiyo ardhi inakwenda. Je, unaamini hawezi kufanya Allah hivyo? Am amintum man fi samaa, au mnaaminisha kwa uwezo wake Allah ulioko mbinguni na yeye ufalme wake huko. An yursila alaikum hasiba, hawezi kukuleteni vichangarawe. Hasiba, vijiwe vidogo vidogo vilivyokuwa hasayati, vijiwe vidogo vidogo, hijara minas samaa, kama ilivyokuwa kama arsalaha ala qaumi Luti, kama alivyowapelekea watu wa Luti vijiwe vinavyotoka motoni. Walamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, aliteka Allah subhanahu wa ta'ala akaipeleka juu, akirejesha chini pale pale. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandhuda, na tukawapopoa mawe yanotoka motoni hayo, musawamatan inda rabbik, kila jiwe limetiwa alama kwa Mola wako ili mpige fulani. Kwa hivyo mnaaminisha Allah hawezi akaleta vijiwe kama hivyo? Au pia Abraha bin al-Ashram, sura maarufu inajulikana hiyo, Suratul Fil, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kwa hivyo mnaaminisha Allah hawezi akaleta upepo au vijiwe vinavyo, upepo wenye vijiwe au vijiwe vinavyotoka juu vikakuangamizeni? Am amintum man fi samai, au mnaaminisha kwa Allah uwezo wake ulio mbinguni, an yursila alaikum hasiba, kukuleteeni nyinyi vichangarawe, vijiwe vidogo vidogo. Anaweza Allah akafanya hivyo. Fasataalamuna kaifa nadhir, hapo mtajua vipi maonyo yangu ninapowaonya waja. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika wamekanusha waliopita kabla yao, kabla yako Muhammad na umma wako huu. Hawa makafiri wa Makka, nyuma yao kuna wengi wametangulia huko, umamun, wengi wametangulia. Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika makablihim kufaru umam as-sabiqa, rusuluhum, wamewakanusha mitume wao. Fakaifa kana nakir, vipi ilikuwa nakir, vipi ilikuwa uchukivu wangu kwao, vipi nilivyowachukia kwao. Chukizo zangu kila mmoja nilimpa adhabu ya inavyostahiki kwa alivyofanya. Wako waliopeperushwa upepo, wako waliopigwa vijue, wako waliozamishwa katika bahari, wako waliogharikishwa kama katika Nuh, jahazi la Nabii Nuh. Kila mmoja akapata kwa namna yake adhabu. Je, na nyinyi mnaaminisha?
Walaqad kadhaba alladhina min qablihim, hakika wamekanusha waliopita kabla yao. Fakaifa kana nakir, vipi ilikuwa machukizo yangu kwao. Nakir ni uchukivu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Awalam yarau, hivyo hawaoni wao, ila tairi, na mtazame ndege, hebu tizama uwezo wa Allah. Fauqahum, juu yao, safatin, wakati wanaponyoosha mabawa, wakati wa kuruka, wanapokunjua mabawa yale ndo safatin. Wayakbidhna, na wakati wanapoyakunja, wakati wanapoteremka. Waliotengeneza ndege wamechukua aya hii. Utaona ndege inaruka, basi kuna vyuma hutoka kwa yale mabawa yale, vyu iyo ikapanda juu. Aya nzito hii ina teknolojia kubwa kweli, lakini sie ndo wepesi kwa hiyo teknolojia. Wale tuzidi wanachukua kama humu ndo wanatutengenezea vipando. Awalam yarau ila tairi, hawamuoni ndege, fauqahum, juu yao, safatin, wakati anapokunjua mabawa, wayakbidhin, na wakati anapoteremka akakunja mabawa. Hebu namtazame, ma yumsikuhunna illa arrahmanu, hakuna aliyewazuia ila Mwenyezi Mungu Mola wa rehma. Ndio maana wakaweza kuruka, na hata ya madege yanayoruka yanakuruka kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu bikulli shay'in basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu anakiona. Na pia iko aya katika suratu An-Nur inayofanana na hai. Alam tara, huoni wewe, anaitwa Muhammad au wewe mwenye kusikia, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, yusabbihu lahu, vinamtakasa yeye, man fi samawati wal ardhi, vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vinamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Hujui wewe? Kama hujui anza kujua. Alam tara, huoni Muhammad, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, yusabbihu lahu man fi samawati wal ardh, vinamtakasa kwake vilivyo mbinguni na vilivyomo ardhini. Watairu, na ndege pia wanamtakasa Mwenyezi Mungu. Safatin, zama wanapokunjua mbawa pale wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuja tu yakbidhna. Kullun, kila kimoja katika wao, kad alima salatahu wa tasbihahu, anajua sala zake na tasbihi zake. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna hata kimoja ila kinajua mtakaso wa Allah, lakini nyinyi wanadamu hamjui namna vitu vinavyomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam tara, huoni wewe Muhammad au wewe mwenye kusikia, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, yusabbihu lahu man fi samawati wal ardh, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Watair, na ndege pia wanamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na ndege pia, ingawa wameingia na wao wako katika mbinguni na ardhini, wako katikati hao. Safatin, wanapokunjua mbawa zao nao pia wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Kullun, kila mmoja katika wao, kad alima salatahu wa tasbihahu, amejua sala zake na tasbihi zake. Viumbe pia vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu alimun bima yafalun, Mwenyezi Mungu anajua yale yote wanayoyafanya hao. Hii ni surati Nur, imesema hivyo katika aya 41. Pia imemtaja ndege wakati anapokunjua mbawa. Awalam yarau ila tairi, hapa ni makafir, hawamtazami ndege uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Fauqahum, juu yao, safatin, wanapokunjua mbawa, wayakbidhna, na wakazikunja mbawa, kwa maana wakati wa kuruka wanakunjua mbawa, wakati wa kutua wanazikunja zile mbawa. Ma yumsikuhunna illa arrahmanu, hakuna aliyewazuia ila Mwenyezi Mungu Mola wa rehma. Innahu bikulli shay'in basir, Hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakiona na anakijua. Amman hadha alladhi, au yuko huyu ambaye wanaulizwa makafir, huwa jundun lakum, huyo atakuwa ni jeshi lenu, yansurukum, atakaye kunusuruni nyinyi, min duni rahman, kinyume cha Mwenyezi Mungu Mola wa rehma, mnaye Mungu mwingine wa kukuweza kukuhifadhini nyinyi na kukunusuruni nyinyi? Hakuna. Inil kafiruna illa fi ghurur, haikuwa makafir ila wamo katika udanganyifu, wanadanganywa na maisha ya kilimwengu. Ndio ikaja ya ayuha nasu, enyi watu, dhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Hal min khaliqin ghairu llahi, kwani yuko muumba mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Yarzuqukum minas samai wal ardh, anayekuruzukuni mbinguni na ardhini. La ilaha illa huwa fa anna tufakun, hapana mola ila yeye, wapi mnakengeushiwa nyinyi? Wa in yukadhibuka, kama atakukanusha Muhammad, faqad kudhibat rusulun min qablik, wamekanushwa walopita kabla yako Muhammad. Wa ila Allahi turjaul umur, na kwa Mwenyezi Mungu ndio kunakorejeshwa mambo yote. Ikaja tena ya ayuha nas, enyi watu, inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyoko kwenu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni nyinyi uhai wa kilimwengu. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, usikudanganyeni nyinyi uhai wa kilimwengu. Ikamalizia aya wala yaghurrannakum billahi algharur, wala msidanganywe kwa Mwenyezi Mungu na madanganyo ya kilimwengu. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani kwenu nyinyi na adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi na nyinyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, hakika anawaita watu wake wawe miongoni mwa watu wa motoni. Allah, tusimfate shetani, tujalie hivyo. Kwa hivyo na hapa anauliza Mwenyezi Mungu, hivyo mna Mungu mwingine? Amman hadha alladhi huwa jundun lakum, hivyo yuko yule mwingine ambao litakuwa ndo jeshi lenu? Mnasema yuko mwingine ateweza kukukingeni na adhabu ya Mwenyezi Mungu na kukunusureni? Hakuna. Yansurukum min duni rahman, atakaye kunusuruni asiyekuwa Mwenyezi Mungu Mola wa rehma. Inil kafiruna illa fi ghurur, hawakuwa makafir ila wamo katika madanganyo tu. Insha Allah tutaendelea zaidi katika darsa inayokuja ambayo itaanza aya ya 21 na kumalizia sura yetu aya 30. Tumeona aya za mwanzo 10 za mwanzo namna makafir, tumeziona aya za pili namna waumini pamoja na uwezo wao wake Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya utukufu wake. Tutaona 10 la tatu au aya 10 za mwisho, aya 21 mpaka 23, vipi Allah atakavyotuambia Subhanahu wa Ta'ala. Tukome hapa, tusubirie katika kipindi cha tatu insha Allah katika surati hii, Suratul Mulk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.